Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Baba, asante kwa ajili ya fadhili zako. Ukuu na wewe na uaminifu. Amen. Leo neno ambalo Mungu ametupa na mkono wake utakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kutuhudumia ni neno linalosema uchungu wa mauti. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 24.
Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Uchungu wa mauti, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Tunapozungumza uchungu wa mauti ni kufa bila kuwa na matumaini. Mwambie jirani yako, ni kufa bila kuwa na matumaini. Tunapoelekea kufunga hesabu za mwaka, hakuna kitu ambacho kinasumbua watu kama uchungu wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa mauti ni kufa bila kuwa na matumaini. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kufa bila kuwa na matumaini, usifikiri ni paka pale ambako utafunikwa na sanda, utawekwa kwenye lile jeneza, aidha ni jeupe au lina rangi fulani, aidha limetengenezwa Manzese au wameliimport China. Unaweza uka experience death while you are living. Unaweza ukaishi katika mauti na bado unapumua. Mwambie jirani yako hivyo. Na ili mwanadamu aweze kukamilika, ni lazima I experience situation hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwanadamu hawezi kukamilika, lazima atapita katika barabara ambayo inafika mahali tumaini unaliona, lakini kama halipo. Sio wote, let me correct my statement. Sio wote, lakini 99%, as 99.9, ile zero moja naachia katika ubishani wa kitheolojia kwa walio wabishi, lakini lazima I experience kitu kinachoitwa uchungu wa mauti. Ni hali ya kujiona unakufa bila kuwa na tumaini. Ayubu ambaye anakuja kubadilisha statement, anaweka statement yenye tumaini, kauli yenye tumaini baadaye, lakini kuna mahali Ayubu alideclare yeye mwenyewe ya kwamba haoni tumaini tena, kwa sababu tafsiri sahihi ya tumaini ni matarajio yenye ujasiri. Ujasiri siku zote husababisha au hutengeneza njia ya kuthubutu. Tumaini siku zote hutengeneza njia ya mtu mwenye kuthubutu, hata pale mazingira yanapoonesha hakuna kinachoweza kuzaliwa, kwa sababu siku zote tumaini linashindana na mazingira yaliyopo. Mazingira yanasema hili haliwezekani. Tumaini linakupa ujasiri ya kwamba ni jambo la wakati chini ya jua. Tumaini kazi yake ni kwenda against the law, kwenda kinyume na sheria ambayo ipo katika mazingira ulionayo. Mazingira yanasema hakuna kinachoweza kuzaliwa kwa sasa, maana ni bado siku chache 2022 iondoke. Lakini tumaini nakwambia mazingira hayana nguvu ya kuamua sekunde, saa, dakika mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo katika tumaini kuna matumaini yenye ujasiri, na palipo na ujasiri pana ushujaa, na palipo na ushujaa pana imani.
Na palipo na imani pana pendo la Mungu aliye hai. Kwa hiyo siku zote tumaini ni kibebeo kikubwa cha matarajio yaliyoko ndani ya nafsi ya mhusika. Kwa hiyo matumaini katika lugha ya wingi ni matarajio. Tumaini ni mbegu ambayo Mungu huwaga anaipanda katika moyo au nafsi ya muhusika. Na hiyo mbegu adui anaitafuta kila itwapo leo. Ndio maana nikwambia asiyekuwa na matumaini ni mtu anayetembea katika uchungu wenye mauti. Kwa sababu matumaini yakiondoka katika moyo wa mtu, that is death, ni mauti. Sasa kabla matumaini hayajaondolewa 100%, 100%, uchungu utawala. Na huu uchungu huja na kutengeneza kauli ya kwamba uliniambia Mungu time frame ni hii, ulinihakikishia ni hivi, mbona hivi, mbona kwa mwingine kinaenda hivi. Ukitaka kujiona failure kwenye hii maisha, wewe jifananishe tu. Unapoona jambo lako halijatokea, usijifananishe katika kushindwa, jifananishe katika kupata changamoto ya kwenda mbele. Natoaga mfano wangu huu. Haikuwa usiku mmoja, wala haikuwa mwaka mmoja, wala haikuwa miaka miwili, wala haikuwa miaka mitatu, wala haikuwa miaka minne. Mimi kuwa na ufahamu katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinachoitwa mizimu. Sawa? Kwa hiyo kila aina ya maombi unajua mimi niomba. Kuna garagara usiku kucha. Mungu, mbona havitokei? Mbona ninayaita hayarespondi? Nimechoka kuoperate kwenye makata ondoka, Maimuna ondoka. Hayo kila mtu anaweza kuomba. Nataka Mungu unipe critical cases ambazo wasababishaji wakubwa ni falme na mamlaka. Unaomba alafu unaalikwa kwenye mkutano. Unaalikwa kwenye mkutano. Unaenda unasema leo mizimu inaondoka, mizimu, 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 kimbia. Watu wanasimama namna hii tu. Alafu umewambia mhubiri wa kimataifa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sasa wa vijijini si wanajua Dar es Salaam ndio nchi ilipo. Nchi iko wapi? Walikuwa wanajua nchi iko Dar es Salaam, sasa makao makuu ni Dodoma. Magorofa mazuri yako wapi? Dar es Salaam. Unasimama mhubiri kutoka Dar es Salaam. Mchana kutwa nimetembea na ile honi ile ya kusema dawa ya mende, dawa ya mende. Sasa sina magari ya kutangazia mkutano. Zile unaita nini? Honi speaker. Kwa hiyo na kodi daladala ya baisikeli. Kuna zunguka na ile honi speaker mchana kutwa, usiku kucha naomba, mchana kutwa natangaza. Alafu naenda kwenye mkutano, nasema leo mizimu inaondoka. Unamaliza mkutano ni mapepo mapepo tu yamerukaruka hapo, wametoa wamefunguliwa. Lakini kule kwenye falme, kule kwenye falme ikafika mahali nikasema hapana, wacha nidili tu na haya mapepo, ndio yamkini ndio nilikoitiwa. Lakini nikirudi nasema hapana, mbona ulisema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Sasa hizi falme ziko wapi? Help me Lord. Ningerudi nyuma, habari ya kudili na mizimu ningeisikia kwenye bomba au kwenye bwawa la Mtera. Lakini siku moja ashukuriwe Mungu, nikathubutu, nikasema nyosha mikono yako juu, mizimu ya kina babu. Dakika 20 nzima kimya, dakika ya 30 nta. Sasa Mungu wa haki yeye waga anaficha mipango yake, ni tofauti na tunavyofikiria sisi, lakini anahakikisha ile mbegu ya tumaini ipo kwako. Kazi ya kuzimu, kazi ya adui ni kuhakikisha wana install programs mbalimbali ambazo zitakuwa zinaachilia uchungu. Uchungu. Wanaweza wakatumia watu wanaoitwa other preachers. Other preachers ni wale ambao ni watu wako wa karibu, wanakuambia mbona bado mpaka leo. Alafu sikiliza, kutokumjibu mtu sio dharau. Kutokumjibu mtu kwenye maisha sio. Sasa unaniuliza mpaka leo nakaa nyumba ya kupanga.
Why? Unaniuliza wewe ni nani? Mimi mwenyewe napambana na mechi zangu kwa Mungu aniwezeshe nipate. Sasa ukiniuliza inaweza kwenda kutibua hata ile nyaya moja iliyobakia ya tumaini kwa Mungu. Watu wamehusika kuondoa matumaini kwenye maisha ya watu. Wewe uliondoa tumaini kwenye maisha ya mtu, katubu, because wewe sio Mungu, you are just a human being. Watoto wako kila siku wanalisiti tu. Waambie wacha watalisiti tu. Wacha wafanyaje? Wache walisiti, kikubwa tu Mungu awabariki washike hela mapema. Kwa hizi vurugu za kulisiti zimefungwa ndani ya muda wa Mungu. Hayo mengine ni ya Mungu. Kazi yangu mimi ni kuwakabidhi kila itwapo leo kwa Mungu. As a preachers, unaweza kawa ni wafanyakazi wenzako wanakuambia sisi kila siku tunasafiri safari za kikazi, wewe ndio umekuwa mwakilishi wetu mzuri wa kutuwakilisha kwenda Chalinze kwenye misiba au Moshi kwenye Costa. Watu hawa as a preachers, kazi yao ni kuja kuondoa hata ile nyaya iliyobeba tumaini lako la mwisho. Nyaya iliyobeba tumaini lako la mwisho ni kitu cha kuilinda sana hiyo nyaya, kwa sababu hiyo nyaya ikikorofisha, uchungu katawala ndani ya moyo wako, hakuna kitakachoweza kuzaliwa katika uchungu. Kwanza, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. Huzuni huleta uchungu kwenye maisha. Wacha nikwambie, kwake yeye Mungu siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Usipoteze tumaini lako kwa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Fanya hivi wewe, hamna tumaini kupotea hapa. Nipe tano, nipe tano, nipe tano. Hakuna tumaini kuondoka hapa. Hakuna tumaini kuondoka hapa. Hakuna tumaini kuondoka hapa. Oh, usinyamazishwe na kelele za watu. Watu wameumbwa ili waongee. Halafu mimi nawaombea wanaoongea sana kuhusu wewe. Mungu awape kuishi kwingi. Mwambie wenzako niko kanisani, ndio mahali pa kupiga kelele. Nitapigia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna saa kwenye maisha tunakunywa headaches, sio kwa sababu tunaumwa. Hey, wanaume wenzangu si mnanielewa. Kuna saa unaangalia vilivyoko mbele yako na moyo ulivyojaa, unakimbilia kwenye gofen. Daktari anakuambia ukinywa sana painkiller unaleta matatizo, lakini nikiangalia kichwa kimelemewa na mipango lazima izaliwe, I have to take it. Hayo ndio maisha jinsi yalivyo. Maisha yasipokufikisha mahali ambako haujielewi, hayo sio maisha. Nakutia moyo katika jina la Bwana. Nakutia moyo katika jina la Bwana. Maisha lazima yakufikishe mahali we mwenyewe haujielewi. Si kila wakati utajielewa. Unajua waliofanikiwa bwana wakisimamaga wanaelezaga mambo kirahisi rahisi tu. Unajua ni hivi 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 hivi, lakini mimi nakwambia hii maisha haya yana vurugu. Haya maisha, ili uwe mtu fulani lazima kwanza ufike mahali watu wenyewe wanakuambia mbona hatujaelewa, na unawaambia hata mimi sielewi, sina majibu. Ila tumaini langu kwa Mungu bado lipo. Mwambie jirani yako, tumaini langu kwa huyu Mungu bado lipo. Hata kama limeondoka, leo linaenda kurudi. Leo linaenda kurudi. Leo linaenda kurudi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema tumaini bado lipo? Tuna siku 20 bado. Siku 20, siku 20, nani ajuae, nani ajuae? Kwa nimekwambia, other preachers wana tabia ya kututesa kwa maswali yao. Na ukitaka uwe a total failure kwenye maisha ni kutaka kujibu kila swali linalokuja mezani kwako kutoka kwa hao watu wanaoitwa as a preachers. Mwambie jirani yako, usiwe mhubiri wa kinyume na maisha ya mtu.
Kwa nini? Hiyo ni tabia ya maisha ambayo Mungu ametupa katika hii dunia. Maisha haya ndugu zangu yana vurugu nyingi. Maisha haya ni ligi kama ilivyo ligi ya mpira wa kikapu. Ni ligi kama ilivyo ligi ya mpira wa miguu, ambayo unaingia uwanjani ulicho nacho ni kimoja tu, tumaini, tumaini, tumaini kwamba nitashinda. Alafu visipowezekanika na bado na tumaini lako kwa Mungu, hii agenda inageuka, inakuwa sio wewe, inakuwa ni Mungu wako. Sasa sikiliza, kuna siku Israel vita ilikuwa ni ngumu, wakasema wacha tuchukue sanduku letu la agano. Yaani sanduku lao la agano ndio ilikuwa silaha yao ya mwisho. Sanduku lao la agano ndio ilikuwa ni silaha yao ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Walipochukua sanduku la agano wakaenda wakapigwa. Walipopigwa wale watu wakalichukua sanduku wakaondoka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika wakaliweka kwenye nyumba yao, miungu yao yote ya Dagoni ilianguka ikafa. Alafu wakaulizana wao kwa wao, wakalichukua lile sanduku wakaweka na sadaka, wakaweka na zawadi, wakalirudisha kwa Israeli, wakasema Mungu wenu ndio Mungu wenu. Sikiliza, unaingia kwenye vita yoyote, unaingia kwenye mchuano wowote, hata kama ukatumia silaha zako zote, ukaona vitu vimeharibika, bado tumaini halitaondoka. Mungu wa sanduku la agano, huko huko watajikuta ya kwamba wanasema hatuna haja na huyu mtu, watakurudisha katika jina la Yesu. Ninabariki siku zilizobakia, ninabariki siku zilizobakia, haijalishi ulitosakaposa. Siku zote katika njia ya tumaini ndipo vurugu zinakuwa nyingi. Jamani, na hizi vurugu ni za kuzipenda, sio kuzikimbia. People, they cannot measure how strong you are until umegraduate from the university of adversity. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawezi kupima shujaa ukoje. Ngoja nikwambie, yoyote aliye wa maana katika hii dunia atakwambia nishaanguka mara ya kwanza, nilianguka mara ya pili, nilianguka mara ya tatu, nilianguka mara ya nne, nilianguka mara ya tano. Vitu sasa wewe unayetaka tu usimame hapo hapo, ndio ambaye adui naye anataka atumie mlango huo huo kukuwekea huzuni, kukuwekea uchungu. Mi pasipoti yangu ya kwanza kuomba ile ilikuwa rangi ya kijani nafikiri. Nilinyimwa pale immigration, nilinyimwa kabisa. Nikaondoka kwa huzuni. Passport nilinyimwa, niliambiwa sina qualifications za kusafiri. Nilinyimwa passport. Lakini bado nilirudi kwa Mungu kumwambia Mungu, huku nimechukua le karatasi la ramani ya dunia. Ulisema tutakanyaga kila mahali, tutaenda kila mahali. Baba, tumaini langu bado linaishi kwako. Ngoja nikwambie, tumaini ni mtaji ulio mkubwa, kwa sababu ndio una matarajio yenye ujasiri katika maisha ya mtu. Sasa adui akitaka aweke mauti katika vitu vyako visije kutokea kabisa, ni pale ambako umepigwa mtama, umeanguka, unaona ya kwamba haiwezekaniki, na unajitamkia kwa kinywa chako haiwezekaniki. Watu wanakuambia haiwezekaniki, watu hata wasipokuambia macho yao yataeleza ya kwamba kwako haiwezekaniki. Kwenye maisha yangu naheshimu watu sana, watu. People are people. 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 Mwanadamu anayetembea na miguu miwili. People are people. Na waheshimu na nawapenda. Kwa sababu it either unakaa upande wao au unakaa upande ambako tumaini lipo. Na siku zote uvumilivu ni saini mojawapo ya kuishi katika tumaini. Uvumilivu, mwambie jirani yako, uvumilivu ni ishara mojawapo ya kuishi katika tumaini. Na mimi nakwambia uvumilivu sio adhabu. Nimesemaje wandugu? Uvumilivu sio adhabu, ni ishara mojawapo ya kuliishi tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, uvumilivu si adhabu, ila katika tumaini uvumilivu unahitajika. Unafikiri wakati Ayubu anasema liko tumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena, Ayubu hauoni ule mti kwa sababu tayari mti umeshakatwa. Yaani umefilisika kwenye uchumi, kwenye biashara, mwaka unaisha hujapewa bonus ofisini, na mkini ulitegemea bonus. Unaenda kuvunja vikoba, ulitegemea bonus upate hela ya matumizi ya mwisho wa mwaka, sababu hela yote ya vikoba una madeni. Alafu unaambiwa bonus hautapewa. Ukicheki namba za kikoba baada ya kuvunja, mzigo unaopata, hela unayopata na marejesho ulionayo ya madeni mbalimbali. Alafu unaanza kumwambia Mungu, mbona kila sadaka nilitoa? Ukianza kumwambia Mungu, mbona kila hiki nilifanya, it means ya kwamba kuna tumaini limeanza kuwekwa chini. Sasa uvumilivu ni kipimo, na katika kipimo cha uvumilivu ni pale ambako unaiona ile ni 100 lakini kuna sifuri. Unaona kabisa ile ni 100%, lakini katika uhalisia ni sifuri. Tumaini kazi yake ni kuachilia ujasiri binafsi ya kwamba hata kama ile ni sifuri, katika yeye mimi ninaishi, katika yeye mimi ninaenda, na katika yeye kila kitu kinawezekana. Wakati Mariamu anatokewa na malaika, kumbuka huku Yusufu amevumilia kila siku kwa Mariamu na wanaelekea kwenye ndoa. Alafu taarifa inakuja, maana katika tumaini kuna taarifa, na kazi ya uvumilivu ni kuisubiria ile taarifa iwe halisi. Alafu taarifa inakuja ya kwamba utazaa mwana aliyekimbilio. Alafu taarifa wakati inakuja, Yosefu hakuwepo. Alafu Mungu anamwambia kupitia malaika Mariamu, hakuna, kwenye Luka 1:37, hakuna lisilowezekana. Sasa anaambiwa hakuna lisilowezekana, huku kuna mtu ashavumilia kwa muda mrefu. Unafikiri wakati Mariamu anatembea tumbo limekuwa kubwa, macho ya watu yalikuwa yanasemaje? Kelele za watu zilikuwa zinasemaje? Kama ingekuwa ni leo, watu wangempiga kwenye WhatsApp pap, alafu wangetuma kwenye group sasa. Alafu yeye wanamtoa, wanaanza kudiscuss. Mariamu inafika mahali anaenda kukutana na Elizabeti. Na kwa nini paka Mungu anaamua kumpeleka kwa Elizabeti? Elizabeti naye alikuwa anaishi katika uvumilivu wa tumaini. Amekaa muda mrefu hana mtoto na mume wake. Alafu Mungu alipoachilia mtoto akamfunga kinywa mume wake. Kwa hiyo wanapokutana Elizabeti na Mariamu, maandiko yanasema watoto walioko kwenye matumbo walisalimiana. Maana yake Mungu ana confirm ya kwamba hata kama watu wote hawataelewa, bado tumaini lipo.
Yosefu mwenyewe binafsi alitaka kuelekea kwenye mauti ya uchungu, alitaka kuquit, kutoka. Mungu akamwambia baki, maana kilichobebwa kitakuja kukuheshimisha. Mabibi na mabwana, vitu vingi ambavyo kuzimu wanataka tupoteze matumaini ni vitu vilivyobeba heshima yetu kubwa sana. Hakuna heshima pasipo madharau kutangulia. Hakuna heshima pasipo kukataliwa kuanza. Hakuna heshima pasipo kusalitiwa kuanza. Kwa hiyo Mariamu pamoja alikaa akisubiria kwamba atajifungua lini. Yosefu anapiga mahesabu ya kumtoroka, bado Mungu alimpa tumaini. Bado Mungu alimpa tumaini. Na mimi natangaza juu yako, tumaini lako kwa Mungu likabaki pale pale. Tumaini lako lilobeba heshima yako, iliyobeba mwanzo mpya wako, tumaini lako libaki pale. Uvumilivu ni lazima mateso yawepo katika uvumilivu. Mateso hayaepukiki katika uvumilivu. Warumi sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu.
Okay, kwa hiyo pamoja mateso hayaepukiki katika tumaini, lakini katika tumaini lililoko ndani ya moyo wa mtu kuna utukufu wa Mungu anaojifunua anapoikamilisha ile kazi ndani ya mhusika.
Mstari wa 3. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Anasema hauwezi ukakwepa ziki katika maisha ya tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ziki kazi yake ni saburi. Ndio maana hata Kristo Yesu alisema ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni. Alipokuwa anasema jipeni moyo, kwa lugha nyingine jipe ni tumaini. Ndio maana ukienda kumpa mtu moyo, mwambie jipe tumaini kuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia jipe tumaini kuu, kuna upako katika neno jipe tumaini kuu, kwa sababu ni kauli ya Yesu. Mtu ana moyo wake unachangamka. Ukimwambia mtu pole, maana yake unamwambia endelea kulia tena. Yesu angesema basi katika ziki poreni. Kuna mahali kwa Biblia pameandikwa poreni. Endelea.
Mstari wa 4. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo,
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Sasa uthabiti katika dhiki ndio sababisha mtu kutoka katika dhiki hiyo iliyokuu.
Na tumaini halitahayarishi,
Na tumaini halitayarishwi.
kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Maana yake pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu. Maana yake tumaini likiondoka kwa mtu, kuna lile pendo kuu la Mungu, huyo mtu anaanza kulipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema ya kwamba kuna dhiki, maana yake katika tumaini, mateso katika tumaini hayaepukiki. Kikubwa unapokuwa kwenye tumaini, angalia, Daudi anasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana aliniinua. Sikiliza, tafsiri yako inaweza ikaonesha wamekuangusha, lakini katika tafsiri ya Mungu hawajakuangusha, bado unaishi. Tafsiri yao kuanguka ni siku ambayo umekasa kwenye lile jeneza. Kuongea huongei, kujigeuza hauwezi. Hata tukifikia kwenye jeneza tuna tumaini la kufufuliwa pamoja na wafu.
Nilikutana na mtu mmoja sana akaniambia, daktari kaniambia ya kwamba nina maoperation nifanyike kwenye tumbo langu, ila ili zisifanyike ameniambia nitafute mtoto kwanza. Nikamwambia, wewe unaonaje? Akaniambia, hii ni dhiki ninayopitia, ninaamini katika Bwana ataniuisha, uvimbe utaondoka. Nikamwambia, umenena vyema, maana katika yeye tumaini lake linatupa kuishi. Siku zote taarifa ya dhiki isiondoe moyo wako wa uvumilivu katika hayo mateso. Hata kama uliona 100 leo hata sifuri hauioni, unaona kuko kweupe, bado ile 100 ambayo Mungu alikuonesha mwanzoni inatakiwa iishi na wewe. Kuna siku Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli mbele ya Mafarisayo, Mafarisayo wakainuka kinyume na yeye, wakamuweka mbele ya baraza. Paulo akasema, mimi nilishawahi kuwa Farisayo, mnaniweka katika baraza hili mnihukumu kwa sababu ninahubiri juu ya tumaini lilioko katika kufufuliwa kwake Kristo, basi na mnihukumu. Alikuwa na ujasiri kwa sababu kuna matarajio aliyokuwa nayo. Ukiwa na matumaini utaketishwa katika baraza na watu watainua mawe wakupige kwenye baraza, lakini aliye na ujasiri katika Bwana atawaambia ya kwamba mawe hata mkiarusha bado nitafufuliwa na Mungu aliye hai. Nimetumwa Jumapili hii ya leo. Bwana anasema ya kwamba hata katika dhiki ulionayo, hata katika mateso ulionayo, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Hata kama walikuambia Disemba watakuongezea mkataba, umefika Disemba hakuna mkataba ulioongezeka. Hata kama uliambiwa Disemba utalipwa, hata kama uliambiwa Disemba kitafanyika hivi, Disemba kitatendeka hivi, ukiangalia tunaiendea wiki ya pili, hakuna kilichotendeka, hakuna kilichotokea. Nimetumwa na serikali ya mbinguni. Oh, nimetumwa na serikali ya mbinguni ya kwamba bado liko tumaini. Ikiwa Paulo aliketishwa katika baraza la Mafarisayo, wakamwambia tunakuhukumu kwa sababu ya tumaini unalolisema. Na mimi nasema katika jina la Yesu, haijalishi Mafarisayo wameihukumu afya yako, haijalishi Mafarisayo wamehukumu ajira yako, wameihukumu biashara yako, wameihukumu familia yako, mimi nimetumwa kutoka serikali ya mbinguni nije nikwambie ya kwamba liwalo na liwe, siku 20 zatosha kwa Bwana, sekunde inatosha kwa Bwana, dakika inatosha kwa Bwana, saa inatosha kwa Bwana. Oh, liwalo na liwe, liwalo na liwe, tumaini la Mungu halijawahi kumtupa mtu. Watu wanaweza wakakutupa, watu wanaweza wakakusahau, watu wanaweza wakakufungia vioo walivyoweka tinted, wakakupita barabarani wakasema hawajakuona, lakini tumaini la Bwana haliwezi likakutupa kamwe. Tumaini la Bwana haliwezi likakuacha kamwe. Tumaini la Bwana haliwezi likakuacha kamwe. Ndio maana hata Yesu alifika mahali akiangalia mbele yake kuna mti wa msalaba, akiangalia mbele yake dunia inamtazama. Yesu akasema, ikiwezekanika niondolee kikombe hiki, lakini sio kama nitakavyo, ila kwa tumaini lako libebe mapenzi ya Bwana. Kakarabashata, kupitia mapenzi ya Mungu kuna gharama ya kulipa. Kupitia mapenzi ya Mungu kuna mahali pa kupitishwa. Yesu akasema katikati ya gharama hii ya kupitishwa, lakini mapenzi yako yatimie. Ni kweli nimechoka kibinadamu, ni kweli nimeisha kibinadamu, lakini bado liko tumaini ndani yangu ya kwamba nitakufa, lakini ninapokufa Siendi tena kupambana na some small stuff, ninaenda kupambana na heavy, heavy, heavy stuff. Kuna watu Mungu amewaacha mpitie hali ya vitu kuharibika, hali ya vitu kukarabasataya, ili unapokufa orobo shataramanda. Bwana aliniambia jana usiku, leo mwenyewe ataenda mautini, huko ambako tumaini la watu limezikwa. Ikiwa Kristo alienda kuzimu akatufufua kutoka katika wafu, maandiko anasema makaburi yalipasuka, warabashakataya. Maandiko anasema lile jiwe likavilingishwa, malaika walivilingisha jiwe. Leo malaika wataenda kuchomoa kila moyo wenye huzuni, kila moyo wenye uchungu, kila aliyesaulika mahali, kila aliyeachwa mahali, kila aliyekaliwa vikao barazani akahukumiwa pasipo haki. Maana katika tumaini kuna msingi wenye haki. Leo tumaini lenye msingi wenye haki litakufuata huko ulipo, litakufuata huko ulipo, litakufuata huko ulipo, litakufuata huko ulipo, litakufuata huko uliko, litakufuata huko uliko. Ninaona kuna familia leo tumaini linarejeshwa. Kuna nyumba leo tumaini linarejeshwa. Oh, takabashataya, kuna tumaini linarejeshwa leo. Ningekuwa najua kuimba, ningetunga ya kwamba adui yangu umebeba vyote, umechukua tumaini langu, nimeishi katika uchungu wa mauti, lakini Bwana wa tumaini ananishukia huko chini nilipo, ili ageuze mauti yangu kuwa uzima wangu, ageuze mauti yangu kuwa uzima wangu. Don't give up in this journey. Don't give up in this journey. Don't give up in this journey. You are not a failure. Don't give up in this journey. Oh, hakuna kusurrender katika hii safari, hakuna kuacha katika hii safari. Walikukata mtama, hawajakuangusha. Mungu amekushikilia. Ni saa ya wakati tumaini lako lirejeshwe tena katika jina la Yuko Mungu wa last minute. Na mimi nasema yuko Mungu wa last month. I declare upon your life, yuko Mungu wa last month. Yuko Mungu wa mwezi wa mwisho. Yuko Mungu wa mwezi wa mwisho. Kuna watu walifanya kazi, lakini katika risala 11 watu wakachukuliwa wakapelekwa kulima shamba, kalipwa mshahara mkubwa, mshahara mkubwa sawa sawa na walioanza asubuhi. Mabibi na mabwana, katika last month kuna vitu tutarejeshewa sawa sawa na waliopewa toka mwezi wa kwanza. Pokea. Mwambie jirani yako yuko Mungu wa mwezi wa mwisho. Mwambie yuko Mungu wa mwezi wa mwisho. Sometimes nikitafakari nilivyo haso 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 haso, kuna saa inafika namwambia Mungu, it is good for me to go, it is better for me nife. Lakini anakuambia no, I still have the work, bado nina kazi na wewe. Na mimi nasema tumaini lazima lirudi, kwa sababu bado hamjamalizana na Mungu, bado hamjamalizana na Mungu, bado hamjamalizana na Mungu. Nasema hata kama benki wamesema wanapiga mnada nyumba yako, mimi nasema bado Mungu hajamalizana na wewe katika jina la. Si ndio huku nje nimesemaje? Kuna Mungu wa mwezi wa, pigeni kelele basi mwashinde hawa. Biblia yangu namaliza kwa kusema hivi. Biblia yangu inaniambia juu ya Elia. Elia alifika mahali, vita kila mahali, misukumo mbalimbali kila mahali. Alafu Elia alipofika hapo mahali, Biblia yangu inaniambia akasema ni bora nife, ni bora nimalizike. Tumaini lake likaanza kuondoka, tumaini lake lianza kuondoka. Akasema haiwezekaniki tena, Lakini ndipo Elia alipoisikia sauti ya Bwana, Mungu akamwambia Elia, ufe uende wapi? Bado kuna mfalme wa Dameski, inabidi umuingize kazini. Bado kuna Elisha, inabidi umiminie mafuta. Na mimi nakwambia siku hii leo, bado tuna siku 20. Ukate tamaa uende wapi? Bado una kazi kubwa mbele yako 2023. Lakini kabla tujavuka huko, lazima Bwana atubembeleze. Unajua kuna milango ya baraka Mungu anaiachia kuanzia leo, anaiachia kwa sababu anataka akupe deko, anataka akubembeleze mtoto wake, anataka akufurahishe. Haijalishi dunia iko kinyume, yeye hayuko kinyume na wewe. Haijalishi watu wako kinyume, yeye hayuko kinyume na wewe, kwa jina la Tumefundishana mwaka mzima, mwezi huu ni kushughulika na vita za kwenye malango ya kumaliza mwaka. Vita kubwa mojawapo ni mauti yenye uchungu. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi. Yuko Karabas. There is a God. Nataka uinue sauti yako.
Tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia. Oh, usikia maombi, ujibuye kwa moto. Tukuita Bwana, Bwana Baba. Oh, sikia maombi, ujibuye kwa moto. Oh Baba, hey. Oh, usikie maombi yetu, ujibuye kwa moto. Twakuita Bwana umwaminifu, usikie maombi, ujibuye kwa moto. E Baba,
Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako. Baba, mimi niliye kuhani ninakuja mbele ya uso wako, ninakuja mbele ya madhabahu yako kwa mamlaka ulionipa, nasogelea kitini pako, ninaitazama miguu yako, maana duniani ulitukirimia ukatupenda, hata ukatuwekea miguu yako tuisogelee. Mbinguni ndiko ulikoweka kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi. Baba, ninaleta mioyo ya watu wote hawa, mioyo zaidi ya 1000 iko hapa. Ninaleta iliyoko online, ninaileta yote mbele ya kiti chako cha rehema. Baba, ninajua mhukumu wetu ardhi yu mwepesi aja kama mwivi. Mbingu imeshuhudia. Kuna mahali Mungu tumefika, huzuni ilitawala, alafu mauti yenye uchungu ikajaza sehemu ambayo ilitakiwa tumaini lako likae. Baba Mungu wa mbinguni, Katikati ya hayo yote, mimi ninasimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, kwa ajili yetu sisi wote, kwa ajili yetu sisi wote. Pale ambako tumaini liliondoka, hata pale ambako tuliona tumaini bado lipo, lakini tulikuwa hatujielewi. Maisha yalitubana mahali ambako tukawa hatujielewi, tukawa hatujielewi. Katikati ya hayo yote, Mungu wa haki, katikati ya hayo yote, Mungu wa rehema, uturehemu leo, utuponye mioyo yetu, ile ile kazi yako njema itokee tena kwa ajili yetu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaleta mioyo hii sawa sana ulivyonielekeza usiku wa jana. Ni hii mioyo naileta, e Bwana. Ni hii mioyo naileta, ni hii mioyo naileta. Mioyo mingine Mungu ujasiri umeondolewa. Mioyo mingine Mungu ujasiri umeondolewa. Lakini Mungu huyu kuvuka kwake mwaka huu kupo kwenye huo ujasiri ulioondolewa. Na pale ujasiri ulipoondolewa ni uchungu umeingia. Pale ujasiri ulipoondolewa ni huzuni imeingia. Pale ujasiri ulipoondolewa kukataliwa kumeingia, kuachwa kumeingia, aibu zimeingia, aibu zimeingia, aibu zimeingia, aibu zimeingia, aibu zimeingia, maumivu yameingia. Wakumbuke leo, mimi niliye kuhani nimesimama kwa ajili yao. Wakumbuke leo, wakumbuke leo, wakumbuke leo, wakumbuke leo kwa damu ya Yesu. Hii damu inaenda kwenye kila moyo ulioko hapa. Hii damu inaenda kwenye kila moyo ulioko hapa. Nitahesabu mpaka tatu, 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 tatu. Mauti hatujaigusa bado, ni mioyo kwanza. Mpaka tatu. Mara ya kwanza. Wengine ni ofisini kwenu. Hamtakiwi mwakani mrudi kwenye hizo ofisi. Kuna kitu wanakifanya kukuondolea ujasiri. And then hii damu inaenda. Hii damu inaenda. Ishara mojawapo ya toba niliomba katika nafasi yangu ya ukuhani ni hii damu kwenda, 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 ni hii damu kwenda. Kuna watu unasikia tu hali ya kulia, kupiga kelele. Katika hiyo kelele kuna nguvu ya giza lazima iondoke. Kuna hali unaisikia, kuna hali unaisikia. Mungu anasema 2022 ndio mwaka wako wa kuvuka. Haijalishi uko mwezi wa 12, lakini kuna kitu kiliwekwa katika moyo wako. Kuna kitu kiliwekwa katika moyo wako. Ile ziki uliopitishwa nayo, katika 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 ile ziki uliopitishwa nayo, damu ya Yesu inaenda. Kuna mwanaume mmoja namuona hapa. Kuna mwanaume mmoja namuona hapa. You are about to commit suicide. You are about to commit suicide. Tumaini alipo, unataka kujiua. Tumaini alipo, unataka kujiua. Hiyo damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda. Utasikia hali kama ya shingo inazunguka. Nila papa ketaka papa. Nafsi zinatoka huko, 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 nafsi zinatoka huko. Katika huo mkono ulioweka kifuani mwako, that the man nilikuwa nasema, mleteni hapa, mleteni hapa. This is a very special case. He's about to commit suicide. Nyosha tu mkono wako, kuna kitu Mungu anafanya. Unajisikia hali ya kufa? Eh? Unajisikia hali ya kufa? I set you free. In Jesus' name. I set you free. Come out. In Jesus' name. Nyosha mkono wako juu.
Weka moja kwenye kifua. Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna mtu unasema kabisa mwaka huu ndio mwisho mimi kwenye hii ofisi. Lakini mimi nasikia sauti ya Mungu inaniambia huu mwaka ulikuwa ni maandalizi yako kwa ajili ya baraka zako kwenye hiyo ofisi mwakani. Na kutoka kwako ni mpango wa adui. Usikae, usikae. Kwa hiyo kuna mawazo yanashindana kwenye moyo wako kwa ajili ya kuondoa hilo tumaini. Ila mimi nasimama katika position yangu ya kikuhani. Ninakausha hiyo sumu ya maneno ya kuondoa tumaini kwenye moyo wako. Ninakausha, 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 ninakausha. Utasikia hali ya kupiga sana kelele. Utasikia hali sana ya kupiga kelele. Alafu kwenye kila siku ukitafakari ofisini kwako unaona giza. Hiyo giza linaondoka hapo ofisini. Hilo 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 giza, hilo giza. Wale ambao wanajiona kabisa huu ndio ulikuwa ndio mwaka wao wa mwisho. Hata ukizungumza unasema hii biashara ndio mwezi wangu wa mwisho, hii kazi ndio mwezi wangu wa mwisho, hiki ninachokifanya ndio mwezi wangu wa mwisho, haya mahusiano nilionayo ndio mwezi wangu wa mwisho, ndio mwezi wangu wa mwisho. That is the devil, that is the devil, that is the devil against the voice of hope, against the voice of hope.
Na mimi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwenye kiganja cha mkono wako ulioweka kifuani, ile damu ya toba iende. Kuna watu watatu, kuna watu watatu na hao vita yao kubwa ni uchumi. Huu mwaka haukuwa mwepesi kwako kwenye fedha. Huu mwaka haukuwa mwepesi kwako kwenye fedha. Huu mwaka haukuwa mwepesi hata kwa familia ulionayo, kwenye karia, kwenye chanzo chochote kinachosababisha hela ipatikane. Na hata ukijitafakari, tumaini halipo tena. Bado unasali, lakini tumaini halipo. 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 Hawa watu watatu na wazungumza watalia kilio cha reba, watalia kilio cha reba, kwa sababu tumaini linarudishwa na Mungu sasa. Watalia kilio cha reba, watalia kilio cha reba. Oh, malaika, malaika leteni hao. Malaika, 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 malaika leteni hao. Malaika leteni hao. Malaika leteni hao. Nileteni hao, nileteni hao. Malaika leteni, malaika leteni hao. Walete madhabahuni. Malaika, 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 malaika. Hiyo mioyo iachiliwe, mioyo iachiliwe, mioyo iachiliwe, mioyo iachiliwe, mioyo iachiliwe, mioyo iachiliwe. Oh, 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 oh. Yeah, kuna vita kule. Oh, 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 oh. Kuna watu tumaini lao la kuona kesho yao limezimwa, limezimwa. Kwa vita yao ni ya nafsi na macho, nafsi na macho. Maana paka wawe na utayari, lazima macho yaone. Kuna watu utasikia hali ya kukuna sana macho yako, maana yake ni ishara tumaini limerudi na macho yako yamefunguka. Damu ya Yesu iende huko kwa kile nilichokisema. Damu ya Yesu iende kwa kile nilichokisema. Damu ya ibada, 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 damu ya ibada iende kwenye hayo macho, kwenye moyo, kwenye moyo uliondolewa tumaini, kwenye moyo uliondolewa tumaini, na kwenye hayo macho, macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke, macho, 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 macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke, macho.
Kuna mtu mkataba wako umechengeshwa kwa muda mrefu sana. Sijui ni mkataba wa kazi au wa kampuni. But what I hearing in the realm of the spirit, Mungu anaenda kukusanya mawazo ya hao watu tena. Kwa hiyo Mungu ananiambia I have to clean majina ya watu hapa. I have to clean majina ya watu hapa. Tamka jina lako mara tatu, la kwako, la kwako, John Christopher Semba. Kuna watu matumaini yalipopaka majina yao yamepigwa. Asaidiwe huyu Mungu wangu. Oh my God, asaidiwe, asaidiwe. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Jesus, Jesus. Tamka jina lako. Baba wanaenda kutaja majina yao. Na tumaini lirudishwe katika hayo majina. Maana yake ni ishara ya paka kwenye roho mioyo yao. Sema Mungu wa haki, napotamka jina langu mara tatu, tumaini langu lilikoondolewa kupitia unganiko la jina likarudi, likarudi. Kwa mara ya kwanza tamka jina lako, mara ya pili, mara ya tatu na ya mwisho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I clean your name, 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 I clean your name. Nasafisha jina lako, nasafisha jina lako. I clean your name, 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 I clean your name. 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 Kazini nasafisha jina lako. Kwenye uongozi nalisafisha. Kazini nalisafisha. Kazini nalisafisha. Kazini nalisafisha jina lako. Kazini nalisafisha jina lako. Kuna watu makazini kwao majina yanasafishwa. Kuna watu kwenye title mbalimbali majina yanasafishwa. Kuna watu titles nasafishwa. Titles nasafishwa. Maana jina linawakilisha nafsi ya mtu. No, I clean your name, I clean your name. I clean your name, I clean your name. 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 Nasafisha jina. Nasafisha jina. Sema mahali popote jina langu lilipotakiwa likae mahali, mwaka huu 2022 wakaondoa tumaini la jina langu kuwekwa, wakaweka mauti kabisa, na wamejiaminisha haitatokea kwangu, haitawezekana kwangu. Jumapili hii ya leo, meza zipinduliwe, meza zibadilishwe, meza zibadilishwe, meza zibadilishwe, jina langu liachiliwe, jina liachiliwe, jina liachiliwe kwa damu ya Yesu. Nisikilize, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, taarifa yoyote hutegemea jina linalopelekewa hiyo taarifa. Kila taarifa yenye matokeo mazuri iliyotakiwa kunifikia katika jina langu, alafu ikanyamazishwa, ikanyamazishwa, hizo taarifa, hizo taarifa, hizo taarifa, hizo taarifa, hizo taarifa ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Haya, waambie waachilie taarifa. Haya, shughulika hapo, watu wanafunguliwa kweli kweli. Shughulika nazo, shughulika nazo, shughulika, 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 shughulika nazo, Shughulika nazo na taarifa. Shughulika nazo na taarifa. Shughulika nazo, shughulika nazo. Shughulika nazo, shughulika nazo.
Yes, shughulika na hizo taarifa, taarifa. Kila taarifa iliyofungwa iachiwe. Kila taarifa iliyofungwa, taarifa, taarifa. Kila hatima yako iliyofungwa kwenye hizo taarifa, hizo taarifa ziachiwe, hizo taarifa ziachiwe. Kila taarifa iliyofungwa, kila taarifa iliyofungwa kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, zile taarifa za promotion, zile taarifa za promotion, za kupandishwa cheo, za kupandishwa cheo, kuingia daraja nyingine, hizo taarifa zifunguliwe, hizo taarifa ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe. Fungua hizo taarifa, fungua hizo taarifa, zile taarifa zilizofungwa, zile taarifa zilizofungwa zinafunguliwa, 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 zinafunguliwa. Fungua kila taarifa kwenye jina lako, kila taarifa kwenye jina lako, hiyo taarifa iliyoko kwenye jina lako, kila taarifa iliyoko kwenye jina lako, hiyo taarifa ifunguliwe, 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 ifunguliwe. Zile baraka zako, zile baraka zako kwenye hizo taarifa, zile baraka kwenye hizo taarifa zifunguke, zifunguke, zifunguke. Ukapokea hiyo taarifa, ukapokea hiyo taarifa, ukapokea hiyo taarifa, hizo taarifa, ita hizo taarifa, ita hizo taarifa, ita hizo taarifa, ni za kwako, ni haki yako. Ita hiyo taarifa, ita hiyo taarifa, ita hiyo taarifa, ita, ita kila taarifa ya kwako kabla ya mwaka kuisha. Pray, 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 pray. Ita hizo taarifa kabla ya mwaka kuisha, lazima uzipokee, lazima uzipokee kabla ya mwaka kuisha. Unapokea hiyo taarifa, unapokea hiyo taarifa. Imefungwa kwenye malango, imefungwa kwenye malango. Fungua hayo malango ya taarifa, hayo malango ya taarifa yafunguke, hayo malango ya taarifa yafunguke, hayo malango ya taarifa. Kuna watu wametumwa kwa ajili yako, lakini wamefungwa kwenye malango. Kuna watu wametumwa kwa ajili yako. Fungua hilo lango la taarifa, lango la taarifa, taarifa nzuri, taarifa nzuri ya biashara, ya biashara, hiyo biashara mpya, hiyo biashara mpya, taarifa ya hiyo biashara unapokea, unapokea, unapokea. Fungua hiyo taarifa ilipofungwa, ilipofungwa kwenye biashara, kwenye biashara, taarifa, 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 unaipokea, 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 unaipokea hiyo taarifa. Naona taarifa kwenye kumiliki, kwenye kumiliki, juu ya umiliki. Fungua hizo taarifa za kumiliki ardhi, za kumiliki ardhi. Pray, pray, pray. Fungua hizo taarifa za kumiliki ardhi, kumiliki viwanja, kumiliki nyumba. Hizo taarifa za umiliki, taarifa za umiliki zilizofungwa, zilizofungwa. Kuna vitu unatakiwa umiliki kabla ya mwaka kuisha, lakini unatakiwa upokee hiyo taarifa, unatakiwa upokee hiyo taarifa. Malango ya mwaka huu yakupe umiliki, malango ya mwaka huu yakupe umiliki. Hizo taarifa za kumiliki ardhi, za kumiliki ardhi, viwanja, za kumiliki viwanja, za kumiliki ardhi. Ita hizo taarifa popote zilipofungwa. Kuna mtu anatakiwa kupa hiyo connection, kuna mtu anatakiwa kupa hiyo connection. Ita hiyo taarifa ya umiliki, taarifa ya umiliki, umiliki, umiliki. Ita hiyo taarifa, ita hiyo taarifa, kama ni kaskazini, kama ni kusini, kama ni popote ilipo, ita hiyo taarifa, mashariki, magharibi, hiyo taarifa lazima ije. Ndio majira yako, ndio majira yako. Ita, usikae kimya, ita hiyo taarifa popote ilipofungwa, popote ilipofungwa, lazima iachiwe, lazima iachiwe, lazima hayo malango yafunguke, lazima hayo malango yafunguke. It is your season, it is your season. Pray, pray. Ita hiyo taarifa, usikae kimya, usikae kimya. Ita hiyo taarifa, ndio dakika yako, ndio muda wako, ndio siku yako. Hizo taarifa zenye jina lako, kuna taarifa zenye jina lako, sio la mwingine, ni la kwako. Kuna taarifa iko kwa jina lako, Kila taarifa iliyoandikwa jina lako, iliyoandikwa jina lako, ite, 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 ite. Kila taarifa iliyoandikwa jina lako, taarifa ya baraka yenye jina lako, yenye jina lako, ije, ije, ije. Ita hiyo taarifa, ita hiyo taarifa, inakuja, inakuja, ina jina lako, lazima ije, ina jina lako, inakutafuta ulipo, inakutafuta ulipo. Keep on praying. Inakulocate hapo ulipo, inakulocate. Imeandikwa jina lako, sio la mwingine, sio la mwingine. Inatakiwa ikutafute, inatakiwa ikutafute. Iite hiyo taarifa, iite hiyo taarifa. Ilikuwa inakungojea, ilikuwa inakungojea. Ita, ita katika ulimwengu wa roho, inakuja katika ulimwengu wa roho, inakuja. Ite, ita hiyo taarifa yenye jina lako, yenye jina lako, yenye jina lako, yenye jina lako. Lazima mataifa wakutafute, lazima mataifa wakutafute, lazima mataifa watakuletea utajiri wa mataifa. Ita, ita, ita. Kuna taarifa ambayo mataifa wanaingojea, wanaingojea ili wakulocate, ili wakulocate, lakini imefungwa, imefungwa kwenye hayo malango, imefungwa kwenye hayo malango. Ita hiyo taarifa, ita hiyo taarifa yenye jina lako, yenye jina lako, inakulocate, inakulocate, inakulocate. Divine location, divine location. You are located, you are located. Hiyo taarifa inakulocate, inakulocate hapo ulipo.
Nyosha mkono wako juu. Till the end of the year. Tuko kwenye siku za mwisho katika mwaka. Chochote cha baraka kinachokuhusu kwenye jina lako ambacho kinatakiwa kitokee ndani ya msimu huu wa mwisho wa mwaka, kikufuate hapo ulipo, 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 kikufuate hapo ulipo. Chochote kinachoitwa blessing, chochote kinachoitwa baraka ambacho kinatakiwa kikufuate katika msimu huu wa mwisho wa mwaka, natamka baraka za fedha, baraka za fedha za kigeni, baraka za fedha za kigeni, baraka za foreign currency. Ninakupeleka kwenye location yako, ninakupeleka kwenye location yako ya kupokeza baraka za hela za kigeni. Unaenda kwenye hiyo location, nenda kwenye hiyo location, nenda kwenye hilo eneo, nenda kwenye hilo eneo, nenda kwenye hilo eneo. Mungu akuexpose, Mungu akuweke mahali ambako watakufuata hapo, watakufuata hapo, watakufuata hapo, watakufuata hapo. Baraka zako za mwisho wa mwaka, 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 pokea, take it.
Maandiko yanasema kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini kwa rehema nyingi nimekukusanya. Mungu, weka mikono yako miwili ishara ya kupokea kitu. Ibarikiwe tarehe hii ya 11, ibarikiwe tarehe 12, ibarikiwe tarehe 13, 14, 15, 16, tarehe zote zilizoko mpaka tarehe 18. Kila baraka yako unayotakiwa upate ndani ya wiki hii ikufuate, ikufuate. Uende kwenye njia iliyopo baraka yako, iende kwenye njia iliyo kwenye baraka yako. Watu wakanunue viwanja, watu wakaanze kujenga, watu wakapate usafiri, watu wakalipe school fees. Kila hitaji ulionalo la fedha, Mungu akufungulie hiyo njia. Pokea.
Keti. Unaitwa nani?
Saja.
Rusaja.
Sauti ya kutaka kujiua umeanza kuisikia toka lini?
Kitambo kidogo.
Unakumbuka nilisema, ngoja nilisema palipo na mauti yenye uchungu pana nini? Yaani palipo na huzuni, uchungu, tumaini alipo. Nini kinachoingia? Najua wako wengi, wengine online, wengine hata hapa mmepona. Lakini namtolea huyu kama mfano. Siku zote ukiona hakuna anayekusikiliza, kimbilia madhabahuni pa Mungu, yeye atakusikiliza. Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu hautakufa. Sawa? Na ulivyo mzito jamaa amepata tabu kukuleta ndani. Lakini Mungu amekufungua. Mawazo ya kufa hayatakuwepo tena. Hebu tunyoshe mkono kwa ajili yake. Nyosha mkono kwa ajili yake. Tunapokataa roho ya mtu kutaka kujiua hapa, hilo ishara yake ni kwamba kama Mungu ameiondoa madhabahuni, hata kwenye nyumba zetu hakutakuwepo atakayeweka kamba ajinyonge. Hakutakuwepo atakayekunywa vidonge afe. Hakutakuwepo atakayejiua mwenyewe. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunasimama katika nafasi ya kanisa, tunakataa mauti, changamoto, dhiki, mateso havitaleta sauti ya mtu kujiua katika jina la Yesu. Hakuna atakayelia kwa uchungu ajipigize chini na kusema sioni tumaini tena. Ninafuta vilio vya uchungu kwenye nyumba zetu. Ninavuta vilio ambavyo havina tumaini maofisini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye afya. Sauti ya kujiua haitakuwepo kwa jina la